Habari za saizi, karibu sana kwenye habari saa 24. Kwa habari, matukio na mengineyo, naomba uendelee kutufuatia kwenye kurasa zetu za YouTube. Andika Mai TV, unapata habari saa 24. Tuambie una habari gani basi wewe na mengineyo, ingia DM Instagram Mai TV. Karibu sana. Tulionayo leo hii hapa, wananchi wa Pwani wapo tayari kupokea Mwenge wa Uhuru siku ya tarehe 4 Mkuranga. Kadhalika na hayo pia, familia inayopata mateso usiku kucha kutoka Mbagala bado inaendelea kuomba msaada kwa wananchi. Usiondoke. Pia tutakuwa na mambo ya dabi ya Kariakoo, wengine wanalia, wengine wanacheka. Naitwa Maimartha Ojese, nyuma ya kamera yuko Isaac. Hii ni habari saa 24. Endelea kuangalia habari saa 24. Usisahau kulike, kucomment na kushare kwenye kurasa zetu za kijamii, YouTube Mai TV, alafu Instagram Mai TV. Comment, like na kushare. Na usisahau kutupa habari inayokugusa, iliyokukuta kwenye jamii. Karibu sana. Historia ya Mwenge wa Uhuru ni mwenge ambao umeanza kitambo kirefu sana. Lengo ni ya dhumuni ni kuhakiki, kuthaminisha na kutazama na kumulika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa sasa Mwenge wa Uhuru uko mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, na ninaambiwa mwenge huu hapa utakwenda kukeshewa pale kijiji cha Kimanzichana, shule ya msingi. Na mbali ya yote, kabla sijaenda mbali, huyu hapa kwenye line anaitwa kiongozi Omar Mwanga. Yeye ni katibu tawala wilaya ya Mkuranga, anatuambia zaidi. Mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, wananchi wa Pwani haswa wilaya ya Mkuranga wamejipanga vyema kabisa kupokea Mwenge wa Uhuru siku ya tarehe 4. Na hapa hewani nipo naye kiongozi wangu kabisa. Habari yako kiongozi?
Nashukuru Mungu, mnaendeleaje?
Aise, salama kabisa. Wanapwani na wana Watanzania wengine wa maeneo tofauti tofauti wamejipanga na wamevutiwa sana zoezi la Mwenge Mkuranga Pwani. Wewe kama kiongozi wetu una lipi la kuzungumza?
Tunawashukuru sana. Naweza kujitambulisha, naitwa Omari Mwanga, katibu tawala wa wilaya ya Mkuranga. Chukua fursa hii kuwatangazia rasmi, lakini pia kuwakaribisha wananchi wote katika zoezi la Mwenge wa Uhuru. Tutapokea Mwenge wa Uhuru tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka huu, mwaka 2024, eneo la kijiji cha Kipala Mpakani pale katika uwanja wa shule ya msingi Juhudi. Na hapo Mwenge katika wilaya yetu utakagua, kufungua na kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta mbalimbali: elimu, afya, mazingira, lishe na kadhalika, miundombinu na kadhalika. Na Mwenge wa Uhuru utakesha katika kijiji cha Kimanzichana pale shule ya msingi Kimanzichana.
Naam. Pengine unaweza ukawaambia wanapwani na maeneo mengine ya Dar es Salaam kwamba kuanzia saa ngapi wajongee kwenye viwanja?
Sawa, tutapokea Mwenge wa Uhuru saa 2 asubuhi eneo la Kipala Mpakani hapo shule ya msingi Juhudi. Hapo ndo atakapo mapokezi ya Mwenge, na tunawakaribisha sasa wananchi wote kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya wilaya yetu saa 2 asubuhi tujumuike katika eneo hilo kwa ajili ya mapokezi. Lakini baada ya hapo pia kama ambavyo nimesema, miradi Mwenge utapitia miradi mbalimbali, lakini kilele chake ama eneo la mkesha utakopo pale shule ya msingi Kimanzichana pale kata ya Kimanzichana. Kwa hiyo pia tunawakaribisha sana wananchi kujumuika nasi katika mkesha wa Mwenge wa Uhuru. Itakuwepo burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii, vikundi vya ngoma, maigizo, lakini pia burudani kutoka kwa wasanii wetu wa kizazi kipya, kwa maana Bongo Flava wa ndani ya wilaya yetu ya Mkuranga, lakini pia nje ya wilaya ya Mkuranga. Kwa hiyo Tumejipanga kuhakikisha eneo la mkesha linakuwa ni mkesha kweli kweli, na wananchi wote watakao kuwepo hapa basi kweli waburudike, ikiwa ni ada ya kukesha Mwenge wa Uhuru. Na basi Mungu akipenda tarehe 5 tutakuwa tunaupeleka mwenge huo wilaya ya Rufiji.
Asante sana. Wilaya ya Mkuranga imekuwa kivutio kwa wananchi wa Dar es Salaam nzima. Pengine labda unaweza ukawaambia logistics zimekaaje pale, kuna ulinzi, usalama, magari.
Sawa sawa.
Hebu tuambie vizuri kiongozi.
Kuhusiana na ulinzi, kwanza tuwatoe shaka, ulinzi umeimarishwa. Kwanza hali ya usalama ni shwari kwenye wilaya yetu, na hata siku hiyo pia ulinzi utaimarishwa madhubuti. Kwa hiyo pia tuwatoe hofu wananchi kutoka maeneo mbalimbali ambao watakao kutumia vyombo vyote vya usafiri, iwe ni magari, pikipiki, lakini hata wale ambao watatumia vyombo hivi vya jumuiya, kwa maana ya kama ni mabasi ama ni madaladala, usalama umeimarishwa na umezingatiwa. Kwa hiyo tuwatoe hofu wote wajumuike nasi katika siku hiyo ili kuweza kuendelea kuwafanikisha kuhakikisha zoezi hili la mapokezi ya Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu linafanikiwa ipasavyo.
Asante sana kiongozi. Huyo ni moja kati ya viongozi wa juu kabisa. Katibu, tunakushukuru sana sana sana. Haswa naambiwa mwenyeji wetu anakuwa Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Adija. Haya mambo ya mwenge hayo Mkuranga Pwani, tarehe 4 hakuna kukosa. Hii ni habari saa 24, usiondoke, bado tupo na wewe. Kama ulivyomsikia katibu tawala wilaya ya Mkuranga Bwana Omar Mwanga anakwambia mambo yatakuwa moto. Nitoe tangazo hili wana Dar es Salaam kutoka wilaya tofauti, jamani, mnaruhusiwa. Mkuranga naweza nikasema kwa sasa ni eneo la watalii. Karibu sasa tukashereheke kwenye jambo la mwenge. Naam, tarehe 4 hakuna kukosa, kukesha ni pale Kimanzishana. Hii ni habari saa 24,